Leo tarehe 3 mwezi wa pili 2022 tumepokea ufadhili kutoka shirika la CAMFED linalosaidia watoto wetu wa kike vifaa vya takriban shilingi milioni 25 kwa watoto wafadhiliwa 173 watoto wa kike wa kidato cha 4 kwa shule 9 za wilaya ya Rufiji. Baadhi ya misaada hiyo ni kama baiskeli ambazo tutawasaidia watoto wetu wanaotoka umbali mrefu. Kumbuka hawa ni watoto wa kike, wanakutana na madhila mengi njiani. Kwa hiyo baiskeli zitawasaidia kuwahi kwenye masomo yao, hali kadhalika kuepukana na vishawishi vya huko barabarani, maanake bodaboda na watu wa msaada wako wengi. Lakini tunashukuru kwa baiskeli hizi, tuna uhakika zitawasaidia wao kufika na kuondoka mapema shuleni. Sambamba na hilo, tumeweza kupata uniform, kwa hiyo tuna uhakika watoto wetu watatumia hizo uniform vizuri. Hakutakuwa kuwa na shida tena ya kusema kwamba sina uniform kwa hiyo siwezi kuja shuleni. Wamepata pia madaftari. Niwashukuru sana shirika la CAMFED na haswa kwa Act 2 ambao ndio wametupa ufadhili kwa kidato cha 4 tu kwa wanafunzi 173. Niwashukuru sana, tunawashukuru sana. Si kwenye hilo tu, wamekuwa wakitusaidia toka 2005. Wamekuwa wakisaidia watoto wetu hawa wa kike shirika la CAMFED. Hakika wametusogezea watoto wetu wa kike wilaya ya Rufiji. Tunawashukuru sana, tunawashukuru zaidi, na wadau wengine waendelee kujitokeza. Tusisubiri tu misaada kutoka nchi za nje. Watanzania tuliopo tuwasaidie watoto wetu wa kike.
Mzitumie kwa maendeleo yenu na mwasaidie hawa wazazi wenu. Tunatoka kwenye mazingira tofauti kabisa, si ndio? Hatulingani. Kwa hiyo jali ule uthamani uliopewa wa kupewa hiyo fadhila ili tuione thamani yake.
Kwa majina naitwa Asha Juma Mkwanywe, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika sekondari ya Umwe. Nina furaha sana kufadhiliwa na kupata msaada huu, na naahidi nitasoma kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa na changamoto inayonifanya nisijisomee kutokana nyumbani pale giza na sina rasilimali nzuri ya kujisomea, yani sikuwa na kifaa cha kujisomea. Lakini nitajisomea kutokana sasa hivi nina sola na ninavyo vitu vingine, mfano makaunta yataniwezesha mimi kufanya kazi za darasani. Sina budi kusema asante.
Mimi ni mzazi Shamimu Mwipi, natoa shukrani kwa msaada ambao uliotolewa kwa kutusaidia sisi kaya maskini ili kuinua elimu ya watoto wetu. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa mchango wenu. Mwenyezi Mungu awajalie milele, muendelee kutusaidia.